Twende.
Sawa, lakini kuna habari nyingine inasema Mbowe na siku 170 za ukimya.
Au kimya kwenye nini sasa? Mbona Mbowe anaongea makanisani wapi?
Sasa Kuhusiana na siasa kuna Dr.
Kuhusiana na siasa labda. Hapo sawa.
Conrad Masabo. Aje? Kwa yaliyokipata chama, Mbowe akiongea inaweza kuwa hasara na faida, kwa sababu anaweza kuharibu hali ilivyo au kuiboresha hali ilivyo. Sasa ili kujua hivyo ni lazima tumfahamu huyu mtu ni wa namna gani. Dr. Conrad Masabo.
Kwenye psyche yake. Anafikiriaje sasa hivi? Hebu kuwaza. Afu natumia reference za nyuma kwenye nyakati kama migogoro na vitu huwa anaongea vipi. Lakini safari hatari.
Mbowe huyu
Siku 170 hajazungumzia lolote kuhusiana na Chadema.
Imagine.
Haeleweki yumo au hayumo. Au hayumo.
Au hayumo. Yaani tunashindwa kuelewa.
Yaani kauchuna.
Amenyuti.
Kanyuti kabisa yani. Yeye yuko kanisani anaongea na wachungaji na mababa askofu na mambo kama hayo.
Huko ndo anaweza akazungumza.
Tena kwa mapana kabisa.
Alafu sasa mbaya zaidi, ukimchokonoa haongei.
Sasa utamchokonoa vipi?
Niliona kuna harusi moja hivi alihudhuria. Kwa hiyo akaambia bwana, at least zungumza lolote kuhusiana na ukimya wako. Nye vipi?
Kwenye sherehe hapa tena mpige domo hapa.
Eti anaanza kuzungumza.
Kila mahali naanza kuzungumza, jamani, unajua sasa hivi Chaumma ndio kila kitu. Kwenye harusi hapo sisi chupa zitaruka.
Wakati watu wanasubiri umalize wale.
Uongee. Watu wakishaanza ubwabwa hapa mchezo ni watu wana hasira. Kama alivyosema mchambuzi. Yeye anaweza kaongea ikawa ndo balaa. Ikazua, yani ikazua sasa ndio malumbano kama yanaanza upya. Hapo watu wanacheza na kauli.
Kwa hiyo
Wanatafuta kauli katikati hapo.
Unaweza kuongea maneno mengi, lakini ukisema kadogo tu.
Wanatafuta katikati.
Kata.
Waenda nayo hiyo. Jasho itakutoka.
Sasa ni mawili.
Kila ukijitetea
Heshima yako ipanda au
unazidi kuongeza moto. Mbobevu huyu hana haraka.
Ni kweli bwana.
Kurasa za magazeti.